Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Ndugu wanahabari, mimi kwa jina naitwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ndio mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe. Ndugu wanahabari, Njombe alipokuja mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea, nilipopewa nafasi ya kusema, kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, nilizungumzia juu ya Polepole. Polepole amekuwa mbunge mwenzangu 2025 alipoteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mbunge wa kuteuliwa, tumeshiriki naye pale bungeni vizuri. Lakini baadaye alikuja na hoja mbalimbali ambazo alikuwa akizungumzia kwamba miradi mikubwa ambayo mgombea na ni rais wetu Dr. Magufuli aliyoiacha, ikiwemo ya Standard Gauge, ikiwepo ya bwawa la Mwalimu Nyerere, ikiwepo nani ile daraja sisi na kadhalika na nini, miradi ile mikubwa alikuwa akituambia kwamba miradi hii mama hataiweza kabisa. Sasa baada ya mama miradi hii inakwenda vizuri, nadhani jambo hili limemchanganya. Na kikubwa ambacho mimi nakiona, mimi sijui wenzangu, ambacho nakiona Polepole anachanganyikiwa ni pale ambapo Dr. marehemu Magufuli alipokuwa karibu naye sana, ambapo Polepole alikuwa anaweza kwenda Ikulu kama anavyoweza kwenda kwa mtu yeyote ile, kwenda kunywa chai asubuhi, kwenda kula chakula mchana, yani alikuwa pale Ikulu kama kwake. Lakini sasa baada ya kuteuliwa kuwa mbunge, kumuondoa ile nafasi, Ikulu sasa kidogo ilikuwa ina utaratibu wake. Kwa hiyo jambo hilo lilimchanganya, na ndio maana alianza kuzungumzia mambo ya ovyo, mama hataweza kumaliza miradi. Sasa miradi mnaiona, miradi inakwenda vizuri sana na imeongezeka na mingine. Kwa hiyo Watanzania na wananchi wenzangu, jambo hili miradi hii inakwenda vizuri, mimi naweza kusema inakwenda vizuri, na Polepole mimi naweza kusema kwenye ubongo wake kidogo labda kuna hitilafu. Ndio.
Umesema kama chanzo ni yeye kutolewa ule ukaribu wa eneo la Ikulu.
Ndio.
Lakini baadaye aliteuliwa kuwa mbunge na balozi. Ni kwamba bado alikuwa kwenye nyadhifa ambazo pengine angeendelea kuishi kama ambavyo anaishi.
Ni ile nimesema ile kwenda Ikulu kule, unajua Ikulu ni mahala pazito kidogo, ile ambaye alizoea kila wakati anaweza kwenda kunywa chai, anaweza kwenda kula chakula, hilo tu. Sasa ametengana kuwa mbali kidogo, sawa amepata nyadhifa zingine, lakini sasa hawezi kwenda Ikulu kama alivyokuwa anakwenda mwanzo.
Hata nafasi ya ubalozi, kwa nafasi yake ya ubalozi.
Kwa nafasi yake ya ubalozi sawa alikuwa anaweza kwenda, lakini na yenyewe ina utaratibu tofauti na kwenda kama ambavyo alikuwa anakwenda mwanzo. Chama cha Mapinduzi, ndugu wanahabari, kina utaratibu wake. Kila chama kina utaratibu wake. Kupitishwa kwa mgombea, mliona ule mkutano mkuu. Kwanza mkutano halmashauri kuu, kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka, ndio wa mwisho, ulitoa maamuzi yale kwa kumpitisha mgombea kwamba kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya, sasa tunadhani mgombea huyu anatakiwa kwenda.
Sio kama mkutano ambao ulionekana ni sahihi, kwa sababu ulihitajika mkutano mwingine. Kama hilo jambo limeshtukizwa.
Hapana, halikushtukizwa. Wajumbe ni wale wale, hata ungekuja mkutano mwingine, lakini wajumbe ni wale wale. Si kwamba kungekuwa na wajumbe tofauti, wajumbe ni wale wale, na wajumbe waliridhia, hakuna mtu aliyolazimishwa. Mimi mojawapo ni mjumbe wa mkutano ule. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu. Waliridhia kwa kauli moja wajumbe, hakuna mtu ambaye alilazimishwa. Wajumbe waliridhia kabisa kwamba sasa tunadhani mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya, sasa tunadhani atakuwa mgombea pekee.
Lakini aina ya uchaguzi wenyewe awamu hii ilivyo ni kama naenda kwenye uchaguzi mpya, siri ile hali ya chama yenyewe kusafisha oili, anatarajiwa labda kutokezwa mgombea kabisa na si huyu ambaye alikuwa anamaliza.
kusafisha hoja?
Unajua ndugu wanahabari, inawezekana amezoea mfumo fulani wa huko nyuma. Chama kina maamuzi yake. Habari ya kusafisha oili sio, chama kina maamuzi, na maamuzi kama nilivyosema yaliyotolewa ni halali kabisa. Kwa hiyo mbele ya safari chama kitaamua tena. Inawezekana yeye, mimi kwa mtizamo wangu mimi, inawezekana yeye na kundi lake ambalo analo walikuwa wanategemea kwamba kutakuwa na nafasi zitatangazwa, watu watagombea ndani ya chama. Inawezekana yeye na kundi lake, lakini maamuzi yaliyofanyika ni halali ya nchi.
Unafikiri ana kundi gani ikiwa yeye anatoa tuhuma za kwamba lipo kundi au ambalo tena kwa sasa linakuwa ndani ya chama na hata serikali?
Kwa nini tusiseme na yeye ana kundi lake? Kwa nini anahoji uhalali wa chama kwamba kwa nini walipitisha kumpitisha mgombea awe pekee? Kwa nini yeye ndio tusisema na kundi lake? Mimi kwa mtizamo wangu, mimi nadhani yeye ndiye ana kundi, kuna kitu ambacho yeye alikuwa anategemea, sasa kimekwenda isivyo. Wana CCM zaidi ya 2000 wajumbe wale, wajumbe halali wa mkutano mkuu walipitisha kwamba Dr. Samia awe mgombea pekee na Dr. Mwinyi awe mgombea pekee, Dr. Nchimbi awe mgombea mwenza ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Bwana Sanga, una swala la kundi hapa ambapo yeye amejaribu kulifafanua swala la nao, sema pengine yeye ana kundi lake ambao lake itawezekana taja hata kundi lake kama yeye ambavyo amekuwa anataja kundi mtandao.
Mimi nasema na kundi lake kwa sababu kwa nini aseme Chama cha Mapinduzi mkutano ule haukuwa halali? Kwa nini aseme mkutano ule haukuwa halali? Mkutano ule wote waliokuwa wanatakiwa kuja wote walifika. Uliambiwa pale wajumbe wote 100% walikuwa. Sasa kundi gani tena? Na ule mkutano ni halali kabisa, na asilimia zilizopigwa kura ni 100% na wajumbe waliofika ni 100%.
Ipo swala la wagombea vile vile ndani ya chama ambao wanawakilisha nafasi mbalimbali, udiwani na ubunge, pia linaonekana halikuridhishwa ama kisema watu hawakuridhika, baadhi ya wagombea ambao wamekatwa, ambao walishinda lakini hawakupata nafasi wao.
Unajua kila chama kina utaratibu wake. Ninavyojua mimi Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo tulipitisha kwenye mkutano mkuu kwamba kutakuwa kabla hatujaenda kuchukua fomu, sawa, kwanza kutakuwa na mchujo wa awali tofauti na ile ya mwanzo tuliyoizoea kwamba wagombea wa nafasi ya udiwani au nafasi ya ubunge walikuwa katika jimbo X wanatoka labda 10, wote wanakwenda kugombea. Lakini safari tulipitisha ni tofauti, kwamba kabla hawajaenda kwenye kura za maoni kutakuwa na mchujo. Utaratibu tu Chama cha Mapinduzi kutakuwa na mchujo, na ndicho kilichofanyika kwamba watu wameomba 10, wamechujwa, yamerudishwa majina matatu. Lakini baadaye kabla hatujaenda kwenye kura za maoni, chama kilikaa tena kwamba ilionekana kuna baadhi ya majimbo waliomba ni wengi, waliomba 20 na ulishaji watatu. Kwa hiyo chama ikakaa kikaona baadhi ya maeneo warudi 8, baadhi ya maeneo 9, 10, 7 na kadhalika. Kwa hiyo hawa wote waliopitishwa katika vikao tulikwenda kwenye kura za maoni, nikiwepo na mimi. Tumekwenda kwenye kura za maoni, wanachama wamepiga kura za maoni na baadaye tena zimerudi kwenye vikao. Ilivyorudi kwenye vikao, basi mchujo ule ulivyopitishwa wakateuliwa. Ndio.
Sawa sawa. Unapata nguvu gani leo sana kwa kuongea hivyo, like kwamba umeridhishwa sana, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikatwa hawakupata nafasi ya kugombea, na wewe ulikuwa ni mbunge pale, Bwana Chongolo amepata nafasi hiyo. Unaonekana una nguvu ya kutetea huo mchakato, labda tofauti na wengine ambao labda wasingekuwa na nguvu hiyo.
Nafasi ni moja, ndugu wanahabari, nafasi ni moja. Kwa hiyo chama kishamteua lazima wote tuungane, na ndio maana mimi kwenye jimbo langu kama unakumbuka, siku ya kuchukua fomu na mimi nimekwenda kushiriki na Chongolo, nimekwenda kumsindikiza, nimechukua fomu na nimemlipia gharama zile za fomu, nimemlipia mimi.
Na nimeridhia kabisa kwamba sasa katika jimbo la Makambako atakayetuongoza ni Daniel Chongolo. Mimi sioni kama kumeminywa. Yule alikuwa ni miongoni tuliopitisha. Hivi niseme ndugu wanahabari, tulikuwa zaidi ya watu 2000. Mmoja hajaridhia, watu zaidi ya 2000 wameridhia. Ndani ya utaratibu wa vikao, manake wote tumekubaliana. Ndani ya vikao kama mmoja wawili hawajakubali, lakini watu 99% wamekubali, manake wote sasa tumekubali. Sasa unapotoka kwenda kuzungumza kitu tofauti, chama kitachukulia hatua.
Kufukuzwa kabisa, maana
Hatua ziko nyingi ndani ya katiba yetu na kanuni yetu, hatua ziko nyingi.
yule amefukuzwa.
Ziko nyingi. Adhabu ziko nyingi. Sasa kama alifikia hatua ya kufukuzwa ni moja ya adhabu. Ndio.
Kuna hofu na hilo linalotajwa kundi la mtandao kwamba linaendesha ndio linashikilia ama linaongoza chama na pengine
Mimi sioni kama kuna kundi ambalo linaloongoza chama. Chama hiki ni chama kikubwa. Chama hiki kinaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa kanuni. Na kwa mujibu wa vikao, yale yanayoamuliwa kwenye vikao ndiyo yanayokwenda kufanywa kazi. Na kwa sababu vikao vikubwa kabisa vya halmashauri kuu, mimi ni mjumbe.
zimetajwa rasilimali hapa, kulinda lakini na kuendesha swala hata la bandari Dar es Salaam, baadhi ya watu wakitaja kwamba yeye vipi akilizungumzia siku zote kana serikali yenyewe ikaeza ama mtandao ambao serikali ikapata faida.
Ndio. Mimi ndugu wanahabari, niwaeleze juu ya bandari. Mimi ni mkubwa. Na nyinyi mtakubaliana na mimi. Bandari hii tulipata mwekezaji, sio huyu mpya, huko nyuma, ambaye kwa mujibu wa utaratibu alikuwa analipa zaidi ya trilioni 7 kwa mwaka. Trilioni 7. Na katika trilioni 7 Kikwete alipoingia madarakani alikuta jambo hilo. Sababu alipewa mkataba wa muda mrefu kidogo. Na kama mnakumbuka, sitaki kutaja ni nchi gani, kuna kiongozi mmoja katika nchi alizungumza sana kwamba akiomba apewe bandari, kwamba yeye anataka apewe bandari hii, bandari hii italisha nchi ya Tanzania na italisha na nchi yake, yani mapato yatakayopatikana. Kikwete alilipokea. Huwezi kumuondoa yule mwekezaji ambaye nani, kwa sababu sheria nchi inaongozwa kwa sheria, na yule mwekezaji ni mwekezaji wa kimataifa, kwa hiyo atashtakiwa. Hilo likapita. Akaja Magufuli marehemu, naye alipocheki akakuta kiwango tunacholipwa ni kidogo, tunatakiwa tulipo hela nyingi. Lakini alipotaka kumuondoa yule mwekezaji, sawa, wataalamu wakaambia mzee, tutashtakiwa kwa sababu mkataba bado. Akabaki marehemu amefariki. Amekuja mama Dr. Samia, muda ulipokwisha, tunarudi tena kwa huyu, inabidi tutafute mwekezaji mwingine. Na mwekezaji yule alikuwa analipa trilioni 7 alizokuwa anazilipa zilikuwa zimelenga milango pale, wanatumia neno milango, milango 7, sio 7, sio yote. Na huyu tuliompata analipa amechukua gati 7 hizo hizo, lakini analipa sasa. Umeona hela zinazopatikana ni zaidi ya mara mbili mara tatu. Ungekuwa ni wewe kijana wangu, hebu niambie, ungekuwa ni wewe unampa nani? Unabaki na yule wa trilioni 7 au unampa huyu ambaye analipa zaidi ya mara mbili mara tatu?
Hili umetaja awamu iliyopita, ni kama serikali iliamua yenyewe kujiingiza miguu yote kwenye bandari kwa sababu jambo Misri ziara za mara kwa mara, kumbe inawezekana tu bila kumweka hata huyu mwekezaji.
Serikali inafanya biashara.
Serikali haifanye biashara. Na ndiko huko tungepoteza mamilioni mengi sana ya fedha, tungefanya wenyewe. Ndio maana tumempata mwekezaji. Lakini la pili, ndugu wanahabari, mizigo sasa umeiona ndani ya wiki moja mbili tayari meli imeshashusha container na nini imeondoka. Nyuma ilikuwa inaweza kukaa zaidi ya mwezi mmoja miwili. Mimi mwenyewe na mzigo wangu umewahi kukaa hapa miezi mitatu, nikalipa ma storage. Sasa hawa wafanya biashara, chukua hawa Kariakoo na wengine, unapolipa storage mwisho wa yote nani anayelipa? Si mlaji. Kwa hiyo anapolipa mlaji, maana yake vile vitu vinaongezeka bei. Kama kitu kingeuzwa shilingi 10,000, ukipiga ile storage kitauzwa 12,000, 15,000. Sisi tunaona kwa sasa iko vizuri. Yaani mama alichokifanya sasa kwa bandari iko vizuri kabisa. Kwa sababu tayari kwanza mizigo inapatikana kwa wafanyabiashara kwa wakati, lakini la pili, huyu mwekezaji sasa anazalisha zaidi ya kile kiwango ambacho kilikuwa kinalipwa trilioni 7.
Ipo swala la utendaji wa serikali kama umeshuka viwango hivi kuangazwa kwa serikali, lakini ufisadi
Mimi nadhani hili si kweli. Serikali inakusanya, hebu nenda kwa takwimu. Nenda kwa takwimu. Kipindi kilichopita tulikuwa tunakusanya kiasi fulani. Leo hela zinazokusanywa ni zaidi ya mara tatu. Utasemaje serikali lugha hii hata sitaki kuitamka hii kama anavyotamka yeye. La kamari namna gani? Labda hapo sijaelewa vizuri. Kamari kwa namna gani? Na michezo hii ya kamari ambayo ipo huko mitaani ni michezo
makasino makubwa yanatumia fedha hizo zikitafsiriwa kama
ya kwani kamari tumezaliwa tumezikuta. Neno kamari labda nyuma lilikuwa linaitwa bahati nasibu. Lugha ni ile ile tu.
zikichezewa fedha hapa za serikali.
Lugha bahati nasibu zilikuwepo tangu tumezikuta. Zilikuwa watu wanacheza nini, tunapata tunasema fulani jamani kapata bahati nasibu, kapata shilingi fulani. Sasa leo ndio lugha hiyo kamari, lakini ni bahati nasibu hiyo. Ni michezo watu wanacheza na kadhalika. Kwa kina mama tunawapa hela za mboga wanakwenda kucheza hizo bahati nasibu, ni kamari.
Si kawaida kama unavyozungumza hapa, fedha hizo za serikali.
Sasa fedha ya serikali nani anachezea? Sasa tumesema makusanyo yameongezeka kwenye serikali makubwa sana mbali. Sasa tukisema fedha ya serikali inachezwa kwa kamari kwa namna gani? Labda lugha hii mimi sijaelewa vizuri. Ndio ni waandishi wa habari. Rostam ni mfanyabiashara mkubwa. Sio wa leo, sio wa jana. Sio wa leo, sio wa jana. Niwakumbushe, Rostam ni moja mwanahisa katika Vodacom. Sema ndio mwenye mali. Lakini ana makampuni tanzu mengi. Ni mwekezaji mkubwa. Lakini la pili niwakumbushe, Rostam amewahi kuacha ubunge mwenyewe. Alipewa ridhaa na wananchi ubunge. Mwenyewe akaacha kutokana na majukumu aliyonayo makubwa. Amewekeza ndani, amewekeza nje ya nchi. Ni mwekezaji, yani tunapozungumza wawekezaji wakubwa ni mojawapo na Rostam. Amewekeza ndani, amewekeza na nje.
Hakuonekana,
Kuonekana kwa namna gani? Kwa sababu amewekeza ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo wakati fulani inawezekana alikuwa kwenye nchi zingine ambazo amewekeza. Amewekeza nchi nyingi sana. Kwani wewe kama mwanahabari unaweza kuwekeza, nichukulie mfano Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, Mbeya, wapi. Ikaonekana sasa Dar es Salaam huji, huko Kigoma. Inawezekana umeona usimamie kwanza huko Kigoma. Kwa hiyo inawezekana kipindi hicho aliona usimamie huko nchi zingine kwanza.
sio kama kipindi hiko serikali ndio ilikuwa iko macho sana.
Kwa nini? Sio kweli. Kwani aliondoa miradi aliyowekeza Tanzania? Hakuiondoa hiyo miradi aliyowekea Tanzania. Angekuwa ameiondoa Tanzania, ilibaki hapa. Wapo watendaji ambao alikuwa anawasiliana nao na yeye alikuwa nchi zingine. Naendelea. Kwa hiyo Ni mwekezaji mkubwa. Mimi naweza kusema katika wawekezaji wakubwa ni wawekezaji wakubwa wakiwemo wa GSM na wengine na wengine na wengine. Ni wawekezaji wakubwa.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.